Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda. Amecheza michezo 15. Takwimu zake hizo hapo: interception 9, blocking 0, tackling 2, clearing 0, aerial duel 4.
Amecheza mechi 15 lakini ame intercept mara 9, haja block mpira wowote.
9.
Let's say ulikuwa unataka kuelekea katika goli lake, lakini idadi pia tackling ni 2.
2.
Haja clear mpira wowote ambao ulikuwa na madhara kwa yeye ku clear, lakini aerial duel ni mipira ya vichwa kuweza kupambania zile physical battles na wachezaji wengine ni ana 4.
4 ya vichwa juu.
Kwangu mimi Simba wana struggle kumtafuta replacement sahihi wa Kapombe. Hizi namba ni namba ambazo zinakupa uhalisia katika mechi 9 kwa beki wa kulia kufanya tackling mara 2 zinakupa wasiwasi kidogo kwa beki wa kulia, kwa nafsi ya beki wa kulia. Aidha ni shida ya kutokuwa na mawinga wasumbufu ambao walikutana nao, au kipindi ambacho Simba ilikuwa inashambulia kwa muda mrefu, hata zile counter pressing yes zilikuwa zimkuti. Labda let's say kipindi timu inashambulia inatoka, idadi ya wachezaji wanaoacha katika ulinzi ni wachezaji ambao hawahusiki na mabeki wa pembeni, kama ambavyo Simba ilikuwa imecheza kwa miaka ya karibuni. Lakini kwake yeye kitu pekee ambacho nakiona kiko tofauti ni uwezo wake wa kimbinu. Mwenda tofauti na Duchu. Kapombe amewaacha mbali, lakini ukifanyia comparison yeye na Duchu kiuwezo wa kimbinu, kusoma, kuelewa mbinu, Mwenda ameimprove sana kwa sababu amepata call up za national team.
Amewaacha. Mwenda ame Okay.
Anacheza kushoto, anacheza kulia. Lakini bado anahitajika kuongeza jitihada ya kuweza kumrithi sasa, kuwa mrithi sahihi wa Shomari Kapombe. Kapombe sifa yake kubwa haikuwa hana, wanasema hakutajwa au hatajwi sana kwa uelewa wa mbinu. Kapombe anatajwa kwa assist na overlapping zake.
Na overlapping zake
The way ambavyo Simba imekuwa hai miaka yote, yani hii ya karibuni, ni kuwa na mabeki wa pembeni wazawa ambao wanafanya vizuri sana.
ambao unapanda Sana.
Mohamed Hussein alikuwa hana namba nzuri, lakini unaona the way ambavyo anavyo invert kutengeneza namba ya wachezaji katikati. Lakini Kapombe uimara wake bado unaonekana kuwa bora sana. Sasa kwa kuongezewa kwa mkataba kwa Mwenda, nafikiri wanarudi katika notion ambayo Real Madrid wanayo. Real Madrid wali kipindi ambacho wanamuuza Casemiro, niliwahi kulizungumza, walikuwa na Luka Modric na Toni Kroos. Lakini ukiwachukua hao wachezaji watatu, mchezaji ambaye alikuwa na umri mdogo zaidi alikuwa ni Casemiro. Toni alikuwa kamzidi Casemiro, Luka alikuwa kamzidi Casemiro.
Luka.
Lakini waliona ni vyema waongezee mkataba kina Fede, Tchouameni pamoja na Camavinga, ili mradi waende kujifunza kwa hao wakongwe. Na hii Casemiro akitoka, wakianza kuingia mmoja mmoja, leo anacheza Kameo, anacheza Fede, anacheza Tchouameni na baadhi ya wachezaji wengine wanacheza katika hilo eneo, wanakuwa wanaweza kupata. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho pia Mwenda amepewa miaka 3, ina maana ni long term project ya Simba kuweza kujifunza sasa sehemu gani ambapo ana madhaifu na sehemu gani ambapo yupo bora.
Sana.
Mwenda yupo bora sana katika kukaba kuliko Kapombe, lakini ana madhaifu katika kushambulia kuliko Kapombe.
Kushambulia Kapombe.
Sasa kwa mpira wa kisasa na kwa mpira wa mabeki wa pembeni wa kisasa, unaweza ukawa ni defensive fullback pure, kwamba ni defensive fullback, basi uwe na tabia za kuvunjikia ndani, kutengeneza namba, kuweza kumpisha winga kuweza kushambulia.
Kwenda kushambulia.
Na timu chache sana zinaweza kushambulia na mabeki wote wawili. Yaani ndo ulikuwa udhaifu wa Simba msimu huu.
Yaani ile mabeki wote wa pembeni namba 3 na afu wanaacha walinzi wawili wakati.
Magoli mengi mabeki wa pembeni wakiwa wanatoka namba 3 na namba 2 wakati wawili, kama goli ambalo lilifungwa na Duke Abuya. Goli ambalo mabeki walitoka juu, imepigwa counter, walibaki mabeki wakati wawili.
Wawili ya.
Ina maana space ambazo zinaachwa ni oceanic, yani ni space kubwa sana. Sasa kwa Mwenda nafikiri wamemwongeza kuweza kujifunza kwa Kapombe, kujifunza namna gani ambavyo anaweza kuwa bora katika kufinalize. Na hilo ndio eneo ambalo ameshindwa kuwa bora. Kukaba amekuwa imara kiasi chake.
No.
Amekuwa imara kwa sababu hata blocking 9,
Nafikiri mechi za Champions League zimempika zile akaiva.
interception 9 ni zimempika sana. Na Zoran Maki alimpa mechi kubwa na Simba na Yanga.
Yeah, ilikuwa yes, ilikuwa alicheza kwenye dabi
Zoran Maki alimchezesha katika mechi ya Ngao. Watu wengi tulitarajia ingekuwa sasa ni transition ya kutoka kwa Kapombe na kuingia kwa Mwenda kwenye timu, lakini sasa lile eneo la kati kwenda mwisho unafanya kitu gani kama mlinzi?
Mwenda moja kwa moja. Kwenda
Kwa sababu walinzi wa kisasa na Simba inavyocheza, beki unatakiwa una tabia beki kipindi ambacho uko katika eneo la ulinzi, lakini
la kuzuia.
Unapovuka mstari wa katikati
unapovuka unatakiwa uwe adopt tabia za ushambuliaji.
tabia za ushambuliaji. Naam, tunamzungumzia hapo Israel Patrick Mwenda, na kwa michezo ambayo 15 amecheza, umeona takwimu zake hizo akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.